Kwa kubwa zaidi na hapa tuko na shabiki na mwanachama wa Simba, MZALAMO wa Simba. Kaka, habari?
Ah, nzuri, vipi hali?
Uko safi, uko vizuri?
Ah, niko vizuri sana.
Iringa ni baridi, lakini wewe tunakuona umevaa jezi tu, wengine tumejitika na masweta. Nini siri hasa kwa upande wako?
Ah, jana usiku sikuweza kuvumilia, nililitafuta na mie koti kama ulivyotafuta wewe. Ah, lakini leo na afya iko vizuri na kijua kinapiga pamoja upepo na baridi, hali ya hewa ya Mafinga safi kabisa, basi najiona niko vizuri, sitetereki.
Au na mwili unachangia?
Ah, baridi mimi nimezoea. Kuna mwingine ana mwili lakini baridi hajazoea.
Hajaizoea.
Lakini mimi baridi nimelizoea, yaani nalipenda. Kulala mimi bila baridi siwezi.
Unalipenda?
Nalipenda, yeah.
Sawa, tuizungumzie safari kuanzia hapo jana na mapokezi ya Wanairinga katika ufunguzi huu kuelekea Simba Day. Kwanza mapokezi ya hapo jana tuanzie, kwako umeyapokeaje na yalikuwa ya aina gani kwa upande wako?
Ah, kwanza ni wasifie wana Simba. Simba tukisema hatuna jambo dogo na ile kupewa mashabiki bora African Football League kweli wameamua. Kwanza wakati tunatoka pale Sheli walivyojaa kuwaona tu vile na Costa chungu mzima na nini, watu mwitiko kibao wamejitoa kwa ajili ya kuja, kiukweli jambo zuri. Lakini tumetoka kule, kilichonistaajabisha zaidi sikujua kufika pale Ruaha tukawaona wale wakali wa Simba biriani, umati uliokuwa pale umekaa unawasubiri, wananiambia wana siku 2. Sasa nikasema sio mchezo. Kwa hiyo watu wanapenda timu yao sana sana sana. Lakini kufika huku haijawahi kutokea. Jana usiku naona nao wananiambia wana siku 2 wanasherekea. Watu wamejazana kibao, watu wanakula nyama, yani wamejipanga na kila kitu. Haya sijawahi kufikiria kuona nilichokiona huku Mafinga. Iringa wamefanya kitu kikubwa sana. Lakini nimeambiwa kuna watu wengine wametoka Mbeya wamekuja wawili watatu, lakini kuna wengine wametoka kule Ruaha wamekuja kuungana na hawa. Kwa hiyo ile nguvu moja ya Simba naiona kweli ipo, haitetereki kabisa. Ile nguvu moja ya Simba iko, haitetereki. Na kama unavyojua sasa hivi katika usajili wetu sisi hatujasajili saidi ya fundi.
Hamjasajili?
Saidi ya fundi, wote matechnician watupu. Sio ile unakaa mchezaji anakaa na mechi sijui mpaka ligi inaisha kacheza mechi mbili, ile sasa hatuna. Sasa hivi akiingia huyu huyu hatari. Mmemsikia Kibu Dennis akiwa anaongea.
Full package.
Anasema usajili huu wa sasa hivi anashangaa anaweza kutoka yeye anayoingia akawa mkali zaidi ya yeye. Na mpira unataka hivi. Kokote na anaiona taswira ya kwenda kuchukua klabu bingwa sasa hivi.
Unaiona taswira?
Mungu ya kwenda kuchukua klabu bingwa. Mungu tu atusimamie na dua zao wana Simba pamoja na viongozi, lakini wachezaji watupambanie, tutafanya hayo.
Mmekuwa na usajili kwa muda mrefu, misimu yote hii minne mfululizo mkipoteza ubingwa. Unadhani usajili huu una utofauti kiasi gani wa kukupa nguvu ya kusema kwamba mnaenda kuchukua kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, MZALAMO?
Kwenye usajili wakati mwingine inakuwa kamari. Unaweza kumchukua mchezaji mzuri lakini akaja hapa asiweze kufanya kitu. Mfano Obil Klamo alikuja tu, alivyoumia hakuweza tena, hata alivyopona muda yenyewe tunakwenda tunahitaji watu ambao wanaoweza, sio waanze mwanzo, wawe tayari washawaka, tulimkosa. Hilo la kwanza. Lakini unaweza ukamchukua mchezaji kule anafanya vizuri, lakini huko tunakaa tunasema Fred Michael funga funga. Kule alipotoka nusu msimu ana magoli 13, lakini alipokuja hapa alikuwa akikosa magoli mengi. Anafunga lakini mengi alikuwa anakosa. Kwa hiyo hiyo unakuja, lakini ukimwangalia Pa Omar Jobe alipotoka huko nasikia alikuwa anafanya vizuri, lakini kuja hapa hivyo. Kwa hiyo ina maana kwenye usajili wakati mwingine unakuwa kamari, lakini naona kabisa kuna wachezaji unaweza kumsajili kidogo ulikuwa unamfuatilia anavyofanya, lakini kuna mwingine anasajiliwa hujamuona, unasikia tu historia yake. Kwa hiyo naamini sasa hivi kwa wachezaji wanavyosema, nimemsikia Chasambi, nimemsikia Hakibu, kwa hiyo ananipa amani ya moyo wangu. Wale waliochaguliwa wanakuja kuipa kitu kikubwa Simba, na wana Simba sasa hivi unawaona tunaungana sasa, hata wale ambao waliokuwa na tofauti wanahamasisha tuwe nguvu moja kuelekea ligi na kwenda kuchukua klabu bingwa. Malengo makubwa ya Mo Dewji, anatia hela yake kwenye usajili, anatia hela yake kwenye kila kitu, ni kutaka kushindana na vilabu vikubwa. Sio kwamba amefeli, bado anafaulu. Kwa nini anafaulu? Alipotutoa tulipokuwa nafasi za kule juu kabisa na kushuka huku chini, sio mchezo. Kwenye kafu tuko nafasi ya 5.
Sio kwamba wengine wote hawataki kuwa na nafasi ya tano, Ila ndo maisha kama ya ngedere.
Nafasi ya tano.
Ngedere sio kwamba hataki chai, kuipata chai ndo mtihani.
Mtihani.
Sukari anapata wapi? Majani ya chai, birika, kuni, mwisho anaenda kula. Kwa hiyo ina maana na wao pia wanataka kuwa nafasi, ndio maana uliwaona wakati wanaenda kucheza ile mechi ya mwisho waingie kwenye hatua ya robo fainali, waliyasema mengi, tunaenda kuwa nafasi ya tano, sijui nini, tambo zilikuwa nyingi, lakini kuja kufika pale dala ndo tukapata ile kujisemea Mzaramo kobwi na umoto midevu yo kwaka. CPA Amos Makalla siku wakati anawaambia watu anatambulisha kwamba Simba amequalify kwenda robo fainali na anaongoza kundi. Akasema kwa Mkapa sio kwamba kila mtu anapaweza. Kwa Mkapa wenyewe Simba ndo mimi Ndo mimi ninasemaga na ndugu zangu wana Mbeya, sisi kwa Mkapa kuno ko kukaja kuisa mienda kubuja kitali, sie pale nyumbani wakija na nguo wanaondoka uchi.
Wenyewe.
Kwa hiyo tunachokisema tunamaanisha, ndio maana hata tulivyokuwa tunacheza fainali wao walishadadia sana na walitunaniu sana kutufitini ili tukacheze Zanzibar, lakini wana Zanzibar walitaka ichezwe kwa Mkapa. Yaani kule ni kwao karibu, lakini wakasema sie pale kwa Mkapa, Tunapatendea haki Machinjioni pale kila anaokuja.
Kwa Mkapa. Machinjioni.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Mo anafanikiwa sasa yale malengo yake kushindana. Sasa tunaenda kushindana na kina Al Ahly, unaona kina Mamelodi kule ndio tunapokwenda. Hao wengine unawaona wako mbali huko Msongola, Madongo Poromoka, sijui wapi. Ina maana sisi tunakwenda kuyafanya makubwa. Kwa hiyo hii kwanza tumshukuru mwekezaji. Unajua bado timu hajachukua rasmi, uwekezaji haujakamilika, lakini kwa mapenzi yake anafanya kilichopo katika moyo wake. Kwa hiyo sie tunafurahi, lakini niwashukuru na mashabiki wengine wa wakati mwingine wanajitoa kusapoti mashabiki na nini. Hii ni washukuru.
Mzaramo, kwenye usajili ambao mmefanya tumeshuhudia ameenda hadi Mamelodi, lakini amezungumza kocha Fadlu Davids akiwa Misri, kuna aina ya mchezaji mmoja alikuwa anamhitaji na akasema kama angempata huyo ingekuwa bora zaidi. Alikuwa anatajwa Feisal Salum Feitoto, lakini dili lake limeonekana kukwama kwa upande wenu, lakini bado kuna kitu kocha Fadlu Davids alikuwa anakihitaji ili kufikia yale ambayo alikuwa anahitaji. Hebu tuzungumzie kwanza hapa, amemkosa Feisal Salum Feitoto, unadhani mbadala atakuwa ni nani kwa maombi ya kocha Fadlu Davids?
Unajua kwenye mpira sasa hivi umeingia ni biashara. Ina maana biashara unatakiwa kwenda kuwekeza vizuri. Ina maana unaweza ukafanya hivi, umetaraji kuwa hivi alafu ikakosekana, basi unatakiwa kukubali, utajipanga wakati mwingine. Lakini kuhusiana na pale namba 10 sasa hivi wako wengi. Winga midfield wako wengi. Kama nilivyokuambia matechnician watupu. Yaani sasa hivi kocha yeye mwenyewe akiangalia winga winga hivi, na sio kama mwanzo unakaa unasema Elia Mpanzu Kibisawala.
Elia Mpanzu umeisha.
Umeisha. Hapana. Sasa hivi unaona kina Deo Maema wapo, umeona? Kwa hiyo kuna wengi kina Bajaber wapo. Lakini unaangalia juu pale jitu msitu, jitu la maana lenye nguvu zake, akiweka mpira mguuni uchukui, akikulalia akapita yeye. Soa unamuona kaje sasa hivi. Yote kocha kajua, kamwangalia yule, huyu atakuja kunipa kitu. Yule anaweza kuwa Mayele mara tatu hapa Bongo. Kucheza na timu kubwa kama Simba inayopiga pasi tunaondoka. Piga pasi tunaondoka, tunarudi nyuma kwa sababu pira letu sisi ndo tuloanzisha lile pira biriani. Na watu wengine sasa watu si walikuwa wanaona zinaguswa zinaachia hivi na hivi, pira biriani liko Simba. Ndio maana hata wale wa pale Ruaha wamejiita tawi la Simba biriani. Kwa ajili ya biriani. Kwa hiyo mimi nasema tu kwenye ile nafasi ya namba 10 wako wengi sana watacheza. Hata hawa kina Chasambi usiwadharau, wametoka huko wanajichua. Chasambi ana kasi na nini nini mpaka wengine tukasema huyu timu ya taifa angekuwepo angefanya jambo. Umeona, ana mbio, ana kasi na nini. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda kwenda kuonyesha makubwa na wana Simba wako tayari sasa kwenda Simba Day, wanaona wanachelewa. Mtu mwingine anatamani kama mimi binafsi nifumbe macho niamke, tarehe 9 leo, kesho Simba Day. Yaani unatamani, unaona inachelewa kwenda kuangalia wachezaji wetu na msimu tunaanzaje.
Mzaramo, tumalize na hili. Kuna mjadala umetokea mara baada ya ratiba ya ligi kupangwa. Uwanja ambao Simba ameuchagua ni ule ule KMC, lakini upande wa pili Young Africans wamechagua uwanja wa Mkapa. Minong'ono imeanza kuwa mengi kwa mashabiki wa Simba. Kwa nini Simba wamechagua KMC? Hebu tuupe maoni yako. Kwanza kuchagua uwanja wa KMC kwako ni unalipokeaje hili kwanza?
Kwanza labda niseme inawezekana kwamba viongozi wetu hawakujua, kwa sababu kwa Mkapa tulisema inasubiriwa. Inasubiriwa. Yote hiyo tunajua. Hata mimi ukiniambia tuna mashindano AFCON inakuja, sio? Kwa hiyo uwanja unatakiwa upate mapumziko, na tunaamini kwamba mechi kubwa ndo zinaenda kuchezwa pale, kwa sababu huwezi kupeleka kokote. Mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Yanga, mechi za kimataifa zikija zikachezwe pale. Sasa kama ule utachezwa ligi, unakaa unaanza kujifikiria kweli tuna mipango bora ya kuandaa ule uwanja. Kwa hiyo hao waliochaguliwa pale wanatakiwa waondolewe haraka, na pale pasiwe pa mtu, warudi kule kule walipotufuata sisi KMC, au waende kwa mahasimu wao kule Chamazi. Lakini kucheza kwa mabare itatokea ugomvi. Sie mashabiki hatuwezi kuridhika, na hata viongozi wetu hawezi. Yani wao wacheze kwa Mkapa, uwanja ambayo mkubwa na nini, alafu sisi tukabanane KMC, hiyo sio sahihi. Kwa hiyo ina maana wenye mamlaka ya mpira kama wale wamewapaka, basi na sisi tucheze pale pale, lakini tukumbuke rasilimali yetu tunataka tucheze hapo, tutakuwa tunaiua.
Kwa hiyo wakicheza pale wao kimeumana.
Wakicheza pale kimeumana, hatutaweza kukubali na sisi, kwa sababu nadhani viongozi wanajua wamechagua KMC kwa sababu ule wa Mkapa hauna muda. Hiyo najua. Sasa kama umeachiwa tuutimbe, AFCON ikija tena pale tuambiwe marufuku, au mechi zetu sisi za kimataifa wamepanga kwamba zisichezwe tena kwa Mkapa zikachezwe Zanzibar, watakuwa wanatukosea. Sisi kwetu kwa Mkapa, na kwa Mkapa ina heshima kubwa. Ukiwauliza Al Ahly atakwambia we kwa Mkapa pale hapafai. Ukimuuliza Mamelodi atakwambia kwa Mkapa na Simba hapafai, hivi na hivi. Lakini wakiwa wanacheza na ndugu zetu Ngogwe, wanaona kwa Mkapa kama wako nyumbani kwao, wanawafanya wanavyotaka. Kwa hiyo ina maana kama wanautibua ili sie kimataifa tufeli, basi hii watakuwa wanauharibu mpira. Na Mama Samia Suluhu anataka maendeleo makubwa kwenye mechi za kimataifa. Yaani uhakikishe kwamba unafanya kitu ili mradi serikali inakuwa imefanikiwa na tumeitangaza nchi yetu. Na watangazaji hakuna wengine wowote isipokuwa Simba. Hao wengine wanajikongoja tu. Ndio maana sisi ndio tunakuwa waanzilishi wa kila kitu. Hii robo finali sijui ngapi ngapi ni sisi. Watu wakawa wanaita mwaka robo sijui nini. Zote tunaanza sisi, wengine wanafuata. Hata hili tamasha la Simba Day sisi ndo tuloanzisha, na wale wengine wote, na huyu Ngogwe Kagana na Mangapulila wote wanafata. Kwa hiyo lakini hii mwanzishaji ni Simba, hakuna mwingine. Umeona hii kutambulisha wachezaji siku ile na nini. Kwa hiyo Simba tunafanya mambo makubwa. Simba ni kama muhimili wa maendeleo, lakini na wanaofanya vitu vikubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania na si kingine.
Asante Mzaramo.
Nikushukuru sana. Karibu sana.